Mwana Hasbilioni Don Jazzy ameshindwa kujizuia juu ya ngoma ya Harmonize ambayo inaenda kwa jina la Single Again. Nadhani kwa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi kutoka kwa Konde ni Single Again, ambayo sasa hivi imeanza kuziandika rekodi ambazo hazikuwepo hapo before. Sasa leo Harmonize ameshare na sisi kipande cha msanii mkubwa barani Afrika Don Jazzy ambaye ameonekana akiwa anacheza wimbo huo. Naomba niupeleke moja kwa moja na nikakusomee pia yale ambayo Harmonize ameweza kuyaandika ili ukawe miongoni mwa watu ambao pia wametambua story hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameposti video hii ambayo unaitazama, na baada ya kuweza kuiposta akaisindikiza na ujumbe ambao unasemaga hivi ama unasomeka hivi: Ladies, big boss Don Jazzy, he is not ready to commit after. Akaandika ASAP Lock took a bad girl Lil, so don't worry baba, oh I will find another Rihanna for you from Tanzania and you won't be a single anymore. You won't be single anymore. Akimaanisha kwamba dada zangu, the big boss Don Jazzy hayuko tayari kupambana na Asake baada ya kuweza kumchukua Rihanna. Kwa hiyo msijari na asijari pia, kwa sababu naenda kumtafutia mrembo kutokea Tanzania na hatakuwa single tena. Ndio kuna chats kwenye hii story, moja kati ya story ambazo zimebamba sana, na nimesoma maoni ya wadau wanaonesha kabisa, of course amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameappreciate kile ambacho kinaendelea.
Yeah. Mhm. Mm. Kabisa, akiwemo Q Chief, akiwemo watu wengi, DJ7, tumeona komenti zao hapa, lakini mimi napenda niseme kitu kimoja. Don Jazzy kwa Nigeria tunaweza kusema kama ni kama Professor J kibongobongo.
Yeah. Ni legend ambaye ana sifa zake kubwa,
Legend ambaye ya ana sifa zake kubwa, lakini pia anasaidia vijana wengi. Bila Don Jazzy tusingemjua Tiwa Savage, bila Don Jazzy tusingemjua Rema, bila Don Jazzy tusingemjua pia wasanii wengi, tusingejua hawa wengi Magix kibao, lakini pia wasanii wengi sana, lakini pia na lebo yake ambayo ni Mavins pale, anasimamia vijana wengi, anakwambia anaishi na vijana takriban 50, wote hao hawajatoka, ambao wametoka ndo tunawafahamu hao, wakina Rema, wakina Magix, wakina Ayra Starr na wengine kibao.
amenyanyua wasanii wengi kutokea nchini mwake. Na wengine wengi wakubwa. Kuna comment zingine pia ambazo nimezisoma hapa za watu maarufu akiwemo hata DJ7 ambaye alikuwa umemtaja. Kwa mfano kuna mchekeshaji kutokea kule kwao kwa kina Don Jazzy anaitwa Broda Shaggy, kama ulishawahi kumsikia Brother Shaggy. Ila spelling kabisa ni Broda Shaggy. Yeye alikuja akacheka sana, na huyu ni mtu maarufu ambaye pia alishawahi kufanya challenge kwa ajili ya Konde, na hata mitandao yake ya kijamii ni mikubwa kuliko hata ya Harmonize.
Kacheka.
Kwa mfano Broda Shaggy ana Insta ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 11.
Amechangamka sana. Kwa mfano kuna Mr. Kabisa 0.5.
Yeah, 11.5. Lakini pia ukija kuangalia hata Don Jazzy mwenyewe ni mkubwa sana kuliko Konde, yani mbali sana, ana milioni 14.6.
Mkubwa sana.
So unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana.
Yeah.
Alikuja pia hapa mtu mwingine akasema, Nchumari hii basi baba, tulishaona hii na tumeshajua kwamba wewe ni mkubwa, kwa hiyo tupunguzie kidogo kelele za mitandaoni kwa sababu unatunyosha sana. Cutting Master alikuja akachia emoji za moto sana kuonesha kwamba anakubali kinachoendelea. DJ7 ambaye pia nimetaja, ambaye ulikuwa umeshamtaja by the way, naye alikuja hapa akacheka sana kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ana appreciate kile ambacho kinaendelea. Pia kulikuwa na maoni mengi sana ambayo nilikuwa nimeshapokea. Young Sindano alikuja akasema, Makonde mwaka huu ni wa kwako ndugu yangu, yaani mwaka huu usipo toboa itabidi tuandamane.
Kabisa. Wengi sana wamecomment hapo.
Ana appreciate ukubwa wa Makonde. Yes, alikuja mtu mwingine anasema, mzee hujaposti show ya Indiana Police, imekuwaje? Hawajakupa video za show au ndo umekula za uso? Rudi nchini ndugu yangu. Do, yeye imebidi aongee kitu ambacho kihusiana kabisa na hii post by the way. Yeah, mwezi wa 6 fanya naye ngoma kaka, iwe hiti dunia nzima. Kama hii Single Again imeweza kuhiti hivi na imekuwa ni moja kati ya ngoma za dunia nzima, basi fanya naye mwezi wa 6 tupate bonge la ngoma.
Tayari sana.
Kuna maoni mengine, mfano kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema this is a global song Harmonize, anaitwa Bison_Brown, anakubali sana ambacho amekifanya. Kuna mtu ambaye amekuja pia akasema We know that unahitaji mahusiano mazuri na huyo jamaa kiaina.
Mm. Mm.
Of course pia mahusiano yameshatokea bwana. Kama ameweza kurekodi hii, so ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri
Mm. Kabisa kabisa. Kuna comment nyingi sana nilikuwa najaribu kupitia hapa, naona watu wengi kama wanampongeza Harmonize, wengine hapa kuna mmoja anaitwa Thiago Collection, na yeye amekuja akasema kwamba Tembo, you are Tanzanian giant for now.
kwa ambacho amekifanya, eh? He is a Tanzanian giant, maanake ni mtu mkubwa Tanzania.
Eh. Mm.
Yeah, sure. Kuna comment zingine ambazo zimejitokeza hapa, wamecheka, wamefurahi, wameachia alama za moto, zimekuwa ni nyingi.
Mm.
Single Again unaionaje duniani?
Single Again imefanya vizuri sana sana sana. Hata ukifuatilia katika zile watu ambao wametumia sound yake TikTok kujirekodi zile clip ni nyingi sana sana sana.
Yeah.
Yaani unaweza kusema Single ndo ngoma ambayo inaweza ikampeleka Harmonize kimataifa zaidi.
Kwa mwaka 2023, eh?
Ukiangalia kwa mwaka huu hapa. Ukiangalia hata Davido yeye pia sham DM na kumwambia kwamba bro, hiyo ngoma yako Single, mimi mke wangu anaipenda sana. Kwa hiyo na mke wake Davido anaikubali hiyo ngoma ya Single. Watu wengi sana. Ukiangalia pia kuna DJ, ma DJ kibao Nigeria wamekubali ngoma ya Harmonize Single. Unaona? So ngoma imeenda, tutegemee mambo makubwa sana. Na yeye mwenyewe pia ashasema kwamba kuna remix inakuja ya Single na msanii mkubwa Afrika, tutegemee itakuwa ni kali sana.
Sawa sawa.
Mm.
Moja kati ya ngoma ambazo pia nimezipokea leo kwa siku ya leo of course, na zikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri ni hii na ni hiki kiclip hiki ambacho ameweza kushare pamoja na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Naweza nikasema miongoni mwa watu ambao pia inabidi tufikie hatua ya kuweza ku appreciate ni Konde.
Mm.
Anaweza sana promotion.
Anaweza promotion ndio.
Ni miongoni mwa watu ambao wana promote sana kazi zao.
Sana.
So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuviona.
Mm.
Don Jazzy umesema ndo miongoni mwa watu ambao walimtoa Rema.
Ndio, alimtoa Rema na mpaka sasa hivi bado yuko chini ya Don Jazzy.
Rema sasa hivi au bado anafanya naye kazi?
Ah.
Rema ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Tanzania.
Sana, ashakuja hapa Bongo kufanya show mbili tatu na akajaza sold out kabisa.
Yaani sio tu nchini kwao. Zilifanya vizuri sana.
Ah.
Ngoma gani ambayo unaikubali kwake ambayo unaifahamu ambayo maybe imeenda viral ya?
Kwa Rema. Dumebi. Dumebi. Na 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 na. Ako, wana hasibiri na sauti yangu haiko vizuri sana mambo ya kuimba. Ila nijaribu tu kutoa
Lakini moja kati ya ngoma ambazo nazikubali. Mimi nikisoma vizuri nikasoma comment za ngoma ambazo zimefanya vizuri kwenye social media zake ni nyingi sana, lakini pia hata social media zake zinafanya vizuri.
Mm. Mm. Zinachangamka sana.
Mara ya mwisho nilitembelea akaunti yake ya Insta ilikuwa na milioni 2.
Mm.
As we are recording this, akaunti yake ina jumla ya followers milioni 5.
Mm. Umeona?
Ni moja kati ya ishara kubwa sana kwake.
Anakuwa kila siku Rema. Na ukiangalia kwenye muziki ameanza mdogo sana. Yaani mpaka sasa hivi bado yuko, tuko naye hapo floor ya pili, sisi kama vijana wa floor ya pili, kutoka floor ya kwanza floor ya pili 20 20 na bado mdogo sana.
Yeah. 20 something age hiyo. Yeah, bado bado bado. Na nadhani pia ana time nzuri ya kuweza kuenjoy maisha.
Ya, na muziki wake bana, mimi naweza nikampongeza Rema. Yaani kila siku unakuwa. Ashafanya collab, yani imagine jinsi alivyo na kwa umri wake, ashafanya collab na watu wakubwa kwa muziki ambao
Azidi kuwa mkubwa. Yeah, niliona collab ya Serena of course.
Selena Gomez, lakini kuna collab ambayo ameshafanya pia na Offset, mume wa Cardi B. Unaweza kuona kwamba yani ni mtu ambaye kila siku anakuwa anakuwa anakuwa.
Yeah, anaenda.
Yeah. Na kuna show moja niliona inasambaa sana hiyo clip, yupo kwenye stage ana perform wimbo wake wa Calm Down. Kabla hajaanza kuimba, yeye alisimama tu kwenye show alafu akamruhusu DJ aupige.
Watu wakaimba wote.
Audience wakaanza kuimba mwanzo mpaka mwisho, alafu mwisho wa siku akaja akaanza kuimba yeye mwenyewe.
Sasa, by the way, Calm Down kwa sasa hivi ina jumla watazamaji zaidi ya milioni 454, na ni kwenye level ambazo hakuna msanii kutokea Tanzania ambaye alishawahi kufikia hiyo level.
Yeah. Unaona? Mm. Hakuna 400 milioni.
Milioni 400.
Sio mchezo.
Diamond ndio msanii ambaye anaongoza akiwa na wimbo ambao kwa idadi ya watazamaji ina milioni 200, yani imeganda hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa Rema huu wimbo una kwanza mwaka mmoja una watazamaji kama hao.
Mm.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ana impact kubwa.
Mm.
Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tunazileta kwa ajili yako.
Mm.
Ninachokiamini tayari umesha subscribe na umeshakuwa mwanafamilia kabisa.
Mm.
So tutegemee tu kukupa stories zingine nyingi hapo baadaye, wewe ambao umeshakuwa ni sehemu.
Usisahau kusubscribe, kulike.